Amechukua tuzo ya saba, ladies and gentlemen.
Na amevunja rekodi tena.
Amevunja rekodi peke yake.
Ameivunja rekodi yake mwenyewe tonight.
Yo, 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 what's up? We did it a week.
Ni mmoja wa watu
We did it a week. A week party.
Everybody should be invited.
Seven awards, seven awards. We counted Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, and Sunday.
Pop champagne from Monday, from this night,
And we did it. From this night to the end of this night.
No, to the Saturday night.
Oh, to the Saturday. No, but we won't be here. We'll be somewhere else. We pop champagne. My birthday next week, and we're gonna do it big.
Ah, yeah.
Proud of Diamond Platnumz. We did it. We did a week.
Diamond, Umevunja rekodi yako mwenyewe kwa mara ya tatu, si ndio?
Can't you see?
Alichukua ya tano, ya sita, ya saba, si ndio? Kwa ni mara ya tatu. Hongera kwa hilo. Hii inamaanisha nini kwako?
Ah, tabia mbaya.
What does this mean to you?
Kwa kwanza inakuwa ni kazi ngumu sana kwa sababu nawaza nageuka vipi. Kiukweli kabisa, wale wanaonyesha kama mwaka jana nilifanya kazi nzuri na watu wamepokea vizuri, lakini nageukaje mwakani?
Mmepata tuzo.
Kinanichanganya.
Mmepata tuzo.
Nachanganyikiwa, nawaza nitatoa nini chengine, nitoe ngalala ngerere, sielewi.
Okay.
Diamond, kitu kingine ambacho nataka kufahamu kutoka kwako. Hii ni furaha kupitiliza. Unadhani unaweza kufanya party au chochote?
Ah, lazima nitafanya, sio mnafiki. Lazima nitafanya.
Yeah. Kushukuru mashabiki, kuna kitu gani ambacho utataka kufanya?
Yes, kwa mashabiki ni nitafikiria hivyo, lakini kwanza nitaanza cha media kwa sababu media walipokuwa wanapiga nyimbo yangu ndio imefanya watu wakaijua na kuikubali. So kuna kitu nitafanya cha media, afu inawezekana nikafanya hivyo.
Okay.
Unfortunately natakiwa safari Jumanne, ndio maana ratiba yangu inakuwa inanichanganya.
Okay. Wema ana mchango mkubwa sana kwenye mafanikio ya Diamond Platnumz. I'm talking about voting, I'm talking about muziki kufanya vizuri, umeona mara ubora wa brand ya Diamond, Wema ana mchango mkubwa sana kwake, si ndio? Wema, hii ni tuzo ya saba, hii ni record break mara tatu.
Tumechukua zote, yani in short tumechukua zote.
Wiki.
Yeah, yani there's no doubt about that. We took all of them. I'm so excited. I'm so proud of my baby. I'm like, oh God, I just don't know. I'm speechless. I am, seriously.
Yeah. Ukitaka kujua furaha ya Diamond ni Wema anapokuwa amefurahia kitu. Umeona bana? Diamond mwenyewe
Hivi hivi. Wema, Wema, Wema.
Yeah, that's what I'm saying. Yeah, I see.
Is blushing? Wema, hivi hivi umeshawahi kutia maneno kwenye nyimbo za Diamond?
Mara kibao tu.
Kwa hiyo hizi
Yeah, mara kibao.
Mara kibao. Nyimbo gani, kama nyimbo gani kwa mfano?
Eh?
Asema
Diamond, Diamond sema.
Ah, nyingi tu. Unajua mimi nikiwa natengeneza nyimbo lazima kwanza naamini kitu akikipenda mpenzi wangu kila mtu atakikubali, na naweza nikatoa nyimbo nikawasikilizisha watu wote, akipitisha baby tu, akipitisha na mama yangu na uongozi wangu, shughuli imeisha. Hata mtu ananiambia mbaya vipi, nitaitoa.
Maana hivi mama amekutumia hata message, amekucheck kwenye simu hapa?
Sijashika simu muda mrefu, lakini najua kwa atakuwa na furaha sana.
Thank you so much for your time bwana. Hongera sana bwana.
Kuuliza brother, kwa sababu kuna kitu ambacho Tanzania mpaka sasa hivi hawajakigundua ni kuhusu jamaa bana. Huyu jamaa ana idea nyingi sana na anaweza akafikisha wasanii wa Tanzania mbali sana. Ni mtu ambao akitumika vizuri anaweza akabadilisha Bongo Flava to another level. Kwanza hongera kwa Diamond kupata tuzo zote hizo.
Asante sana.
Yeah.
He deserve it.
He deserves it. Unaweza ukazungumziaje mchango wako wewe na hustle zote ambazo umetilia humu ndani mpaka kufikia hapa sasa hivi?
Naweza kuzungumzia mchango wangu kwanza kwa wasanii, swala la Diamond ni rahisi kufanya naye kazi kuliko msanii yoyote ambaye nilijaribu kufanya naye kazi. Diamond anasikiliza, sawa, anachoambiwa anafanya. Alafu yeye ameniajiri lakini ananiita mimi boss. Iko cha pili. Na kitu ambacho anajitahidi tunapoenda sehemu yote tunaposafiri, anarahisisha mambo kuliko ambayo sisi ambao tunatakiwa tufanye kazi.
Okay. Tatizo la wasanii wengi wa Bongo Flava ni nidhamu. Anapokuwa star, anapotoka anakosa nidhamu, anadhani kwamba yeye ndo yeye amemaliza, hasikii watu, anakosea ma DJ, ma presenters. Diamond ameona hiyo hajafanya hata siku moja. Wewe unazungumziaje nidhamu ya Diamond wakati unafanya naye kazi?
Diamond nidhamu yake ambayo ndio inamfanya afikie level ambayo aliyopo sasa hivi. Sawa. Tatizo ambalo lilokuwepo sasa hivi, wasanii wengi wanataka kuwa meneja yeye, anataka kuwa msanii yeye, anataka kuwa accountant yeye, anataka kuwa saving manager yeye, anataka kuwa kila kitu ni yeye. Sawa. Diamond ambacho kitu alirahisisha kuwa ametengeneza timu ambayo watu wote wafanye kazi ipasavyo na kila mtu apate haki yake. Ana kauli moja kuwa asiyefanya kazi Hali.
Unaona bana?
Ndio hicho ambacho kwa sisi ambacho.
Okay.
Well, thank you so much for your time,
Record breaking Tanzania KTMA 2014, tuzo 7 kwa msanii mmoja wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz, kwa mara ya kwanza.
Kwa mara ya kwanza Tanzania.
Hongera sana you guys.
Actually hatuiti tuzo 7, tunaita wiki.
Wiki.
Yeah, this is a week.
Okay. Good luck Chamwa Diamond Platnumz. Wema Sepetu.
Say, My baby always breaks the record.
Okay.
The first time Ali break the record akachukua tuzo 3. First time.
Ndio, akaja.
All together, like all in one.
Ndio.
Alafu akaja ikawa
Kauli yenu moja kwa Watanzania.
Yes.
Kauli yenu moja Wema na Diamond kwa Watanzania kwa kumalizia. On your mind, on her mind, lakini
Watanzania kwanza wanatakiwa kujua kwamba mimi na Diamond ni Mr. and Mrs. Tanzania. Alafu tunawapenda sana.